Mpenzi mtazamaji, ni siku ambayo ilisubiriwa kwa muda na sasa imewadia, kwani kama si sasa basi ni sasa hivi. Siku iliyojaa shangwe na vigeregere, watu wa kila aina walikuja kuwa mashahidi katika harusi ya Jane na Vinnie, na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Rwĩmbo ngũinĩra
Oi mwendwa wakwa ndĩmwarĩrie na ciugo nĩgetha kene tondũ nĩetĩkĩrire gũkĩnyenda agĩtiga aciari ake ona andũ ao ngĩtuĩka wake nake agĩtuĩka wakwa o nginya gĩkuũ gĩgatũtigithania.
You are my better.
Oi mwendwa wakwa
Wĩ rũbaru kuma
mbaru-inĩ ciakwa wĩ kĩheo kĩa goro Ngai aheire nĩngũkũmenyerera tene na tene tondũ nĩndehĩtire mbere ya Ngai.
Ndehĩtire andũ othe
Marũrũkaine ngĩgwĩkĩra gĩcũhĩ othe meroreire aciari akwa marĩ ho na andũ aitũ othe mokĩte nĩguo mone ngĩkũhikia ngũrute kwanyu ũtuĩke wakwa wa maica.
You are my better.
Ĩni mwendwa wakwa wĩ rũbaru kuma mbaru-inĩ ciakwa wĩ kĩheo kĩa goro Ngai aheire nĩngũkũmenyerera tene na tene tondũ nĩndehĩtire mbere ya Ngai.
Hivi
Let me ask the parents of Vincent to come close right here.
ningependa kuuliza wazazi wa Vincent kuja hapa karibu.
Hallelujah. They are part of Vincent receiving this bride.
Haleluya. Ni sehemu ya Vincent kupokea huyu binti bi harusi.
Let us hear a loud applause.
Na tusikie sauti ya makofi kwa
Hallelujah. Hallelujah. I want you to make one step here, Jane and Vincent, one step to me right here.
Ningependa tena Vincent wapige hatua moja tu hapa mbele kidogo.
And I'll ask the parents now there to take a moment to greet one another.
Na ningeuliza wazazi hapa wachukue nafasi ya kusalimiana moja na mwingine.
Right from there behind. Parents of Jane, please.
Na wazazi wa Jane tafadhali, na wazazi wa Vincent tafadhali
Parents of Vincent, please. I want to ask you to take a moment to greet one another.
waweze kuchukua nafasi ya kusalimiana.
Amen. Hallelujah.
Amen.
That's good. That's good. Give them a good hand.
Hiyo ni vyema. Hiyo ni nzuri.
We are all standing. We are all standing. We haven't asked for people to sit, but that's okay.
Wote tumesimama, hatujauliza mtu yeyote aketi.
Hallelujah.
Amen.
I want to take this opportunity
Ningependa kuchukua nafasi hii
to acknowledge and congratulate the parents of this wonderful couple.
kuwatambua na kuwapongeza wazazi wa jamii hii nzuri sana hivi.
We know that there is no way this moment, this significant day would be possible without your love
Juu ya kwamba siku hii mambo haya yote yangewezekana bila upendo wenu na bila kuwaunga mkono.
and without your support. So to each of you, we say thank you.
Kwa hivyo kwa kila mmoja wenu tunasema asante.
Can you give a good hand for that?
Pigia Bwana makofi mazuri.
Hallelujah. We want to say this to the parents as well.
Penda kusema hii kwa wazazi pia.
May God continue to richly bless you.
Mungu aendelee kuwatajirisha kwa baraka zake.
I want to ask you to sit, everyone now to sit, take your seat.
Penda kuuliza kila mmoja wetu aketi.
And when hallelujah.
Ajabu. Haleluya.
And the first thing we want to know
Na jambo moja tungependa kujua
is whether Vincent, this is the bride you've been waiting for.
na tuulize ya kwamba Vincent, kama huyu ndiye bi harusi uliyengojea kwa pale,
As you unveil, and you'll be able to look at her and tell us.
na umwangalie utuambie.
Amen. Hallelujah.
Amen.
That moment of unveiling now.
Wakati huo wa kuondoa sasa kitambaa, fungua.
We take to make sure. Wow.
Haleluya.
That's good. Oh, wow.
Amen.
Wow. Wonderful.
Amen.
Wow.
Pigia Bwana makofi mazuri. Amen.
Awesome.
Haleluya.
Congratulations. Thank you so very much. Give the Lord a good hand, please.
Asante sana, tupigie Bwana makofi mazuri sana.
Hallelujah.
Amen.
We will take a pause a little. That's good. Hallelujah.
Ya, vyema.
God, hold the hand.
Haleluya. Vizuri.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. Give the Lord a good hand for this.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Amen.
We're so much excited about you.
Tena furahi sana kwa ajili yenu.
And I can see.
Na ninaweza kuona.
Hallelujah.
Amen.
As I said earlier on,
Kama vile nilivyosema awali,
we are here for the greatest miracle in marriage,
kwa hapa katika muujiza mkuu sana wa ndoa,
where two people become one.
hali watu wawili wanakuwa kitu kimoja.
We will not be able to explain so much about that.
Tutaweza kueleza sana kuhusu hili.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I want, as you hold Jane's hand,
Nataka unapomshikilia au unaposhika mkono wa Jane,
Pastor Vincent Mayaka,
Mchungaji Vincent Mayaka,
I want to ask you,
napenda kukuuliza.
will you, Vincent, take Jane to be your lawfully wedded wife?
Yes. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri.
Will you take Jane to live together after God's ordinance?
Yes, I will.
Amen. Go slowly here because this is key.
Jenda polepole hapa kwa sababu
You, Vincent,
wewe Vincent,
Take Jane
Namchukua Jane
in the holy estate of matrimony.
Katika ndoa iliyo takatifu. Will you love her? Utampenda?
Yes, I will.
Will you comfort her?
Yes, I will.
Will you honor
and keep her in sickness and in health?
Yes, I will.
Forsaking all others, you keep yourself only unto her.
Yes, I will.
So long as you both shall live.
Yes, I will.
Thank you very much. The Lord bless you. Give the Lord a good hand.
Pigia Bwana makofi mazuri sana hapo nyuma. Ni vyema kusikia hivyo.
This is your turn, Jane.
Na huu ni wakati wako Jane.
Will you, Jane, take Vincent to be your lawfully wedded husband? Will you, Jane, take Vincent to live together after God's ordinance in the holy estate of matrimony? Give the Lord a good hand for that.
Pigia Bwana makofi mazuri kwa hiyo.
I want to ask you again, Jane, will you love him?
Yes, I will.
Will you comfort him?
Yes, I will.
Will you honor and keep him in sickness and in health?
Yes, I will.
Wonderful. Are you moving too fast?
Tunaenda kwa haraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Ask you, Jane.
Hebu nikuulize Jane.
Will you, forsaking all others, keep yourself only unto him, so long as you both shall live?
Yes, I will.
Amen. I would like you to say this after me once again. Vincent, you repeat this after me. I, Vincent, take you, Jane, to be my wedded wife.
I, Vincent, take Jane as my lawfully wedded wife.
I, Vincent, take you, Jane, look at her,
I, Vincent, take you, Jane,
to be my wedded wife.
to be my wedded wife.
You got to look her, look at the eye. Come on.
Angalie vizuri.
Amen.
Amen.
To have and to hold from this day forward,
To have and to hold from this day forward,
for better or for worse,
for better or for worse,
for richer or poorer,
for richer or for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health,
to love and to cherish,
to love and to cherish,
till death do us part.
till death do us part.
According to God's holy ordinance,
According to God's holy ordinance,
I do give you my pledge.
I do give you my pledge.
That's good. I love that. I want to come to you, Jane. I, Jane, take you, Vincent, to be my wedded husband.
I, Jane, take you, Vincent, to be my wedded husband,
Come on now. You're talking to him.
Unaongea na yeye, mwangalie vizuri. Amen.
To have and to hold from this day forward,
to have and to hold from this day forward,
for better or for worse, for richer or for poorer,
for better or for worse, for richer and for poorer,
in sickness and in health,
in sickness and in health,
to love and to cherish,
to love and to cherish,
till death do us part, according to God's holy ordinance.
till death do us part, according to God's holy ordinance.
I do give you my pledge.
I do give you my pledge.
Let's give a hand of applause.
Makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
And now, in the presence of all these witnesses here today,
Na hivyo katika kwa watu hao wote waliokusanyika hapa leo,
for God,
mbele ya Mungu,
we thank the Lord for your vows and your pledge.
tunashukuru Mungu sababu ya nadhiri zenu na ahadi zenu.
Hallelujah.
Amen.
While you keep there,
Na tukiwa pale,
I would like to ask those who have rings to bring them.
uliza wale walio na pete wakaweza kuleta.
Hallelujah.
Amen.
As we celebrate
Tunaposherehekea
wonderful daughter that is bringing the rings right there. Give the Lord a good hand.
binti wa ajabu sana anayeleta pete hapa. Amen.
Praise the Lord.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
And of the Son, and of the Holy Spirit. Hallelujah. Amen. Amen. Makofi mazuri. Amen. Yes, ni ajabu. Amen.
And then Jane will also do the same. Each will pour the sand one at a time, a little, a little, and we start with, who started this? Who? Nani kwanza mwingine kwanza? Toboa. Inakuanga kijana. Kwa hivyo ama saa zingine madem, hata madem. Vinnie, go first. Thank you. Jane. Thank you. Vincent. Thank you, Vincent. Okay, Jane, pour a little bit more. Thank you, Jane. Vincent. Uh-huh. Tutaendelea tu hivyo hivyo. Ehe, hivyo hivyo. Taratibu. Uh-huh. Thank you. I hope you're seeing what is being formed. Different layers of the different colors of sand, representing their individuality, yet one. And as they get to finish their sand, okay. Now this is what we are going to do. Hey, Yavini. Hey, yako bado mingi. Aya, mwaga kidogo. Yes. Now we are going to pour the sand together. Marriage is a union of two people, and the miracle that happens is God makes them one flesh. It is a miracle, and it's God who does that. And this sand represents grains that were individual. But now as they have been poured out into the jar, the one jar, it's going to be very hard to separate the individual grains and put them back in their individual container. And so the last grains, they are going to pour together. Just pour together, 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 together. Yes, they are pouring together. Yes, to the last drop, because you're going to keep this sand. It's going to be a memorial of your vows. And what we see here in this jar are their different individualities and personality that has been put in one jar, representing oneness. And the word of God in the vows that they have just recited to us says, and the two shall become one. And hapo pengine Bishop atatumalizia. The two have become one. And this is for you, Vincent and Jane. And you're going to keep it in your sitting room or in your bedroom, somewhere where you'll keep seeing and remembering that you are two, yes, you have become one, a union that honors God, a union that glorifies his name. Remain one.
Ama kweli kwa kweli haijawa rahisi kama wanavyoimba waimbaji hawa, kwa sababu ya siku hii ya leo na kwa sababu ya maharusi hawa waliounganishwa mbele za Bwana na mbele za watu siku hii na tarehe za leo na mwaka huu wa leo.
Mambo yamekuwa ni mengi, panda shuka zimekuwa ni nyingi, changamoto zimekuwa ni nyingi, lakini kwa sababu ya mkono wa Bwana kama wanavyoimba hawa, kwa kweli mkono wa Bwana umekuwa juu yao katika hali ya maombi na katika hali ya ushirikiano wa wazazi na jamii na marafiki. Jambo hili limewezekana, na kwa hiyo tunawaombea maisha mazuri, tunawaombea baraka, tunawaombea ufanisi katika maisha haya mapya walioanza. Maisha ya ndoa si rahisi, lakini watakapomweka Mungu mbele, maisha yao yatabadilika. Harusi ya leo imekuwa ni harusi ya kufana sana, kwa sababu watu kutoka sehemu mbalimbali walihudhuria harusi ya Jane na Vinnie kutoka hapa London. Kuna watu waliohudhuria harusi hiyo, na katika mataifa mengine pia kuna wengine waliohudhuria harusi hiyo. Na kwa hiyo tunashukuru Mungu ni kwa sababu mambo yote yameenda sawasawa na mambo yaliyotarajiwa Mungu wetu ameyafanikisha, ni kwa sababu ya mkono wake. Kwa kweli ni mkono wa Bwana uliowabeba Jane pamoja na Vinnie, na kwa hiyo tunawatakia kila la heri katika maisha ya ndoa. Tunawaombea baraka, tunawaombea ufanisi, wakabarikiwe na watoto, wakabarikiwe na mifugo, wakabarikiwe na manyumba, kwa sababu wao wameamua kuipitia njia iliyo sawa, na viwapo walipokula leo wakaweze kuzilinda, kwa sababu wameapa mbele za watu na mbele za Mungu hadi kifo kitakapowatenganisha. Wasije wakasahau na kiapo hicho walichokula siku hii ya leo mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kwa hiyo kutoka hapa sisi hatuna la ziada, tutafunganya virago vyetu na tunawaombea baraka na wote waliohudhuria harusi hii ya Jane siku hii ya leo, waliosafiri mbali na karibu kutoka huku London na wale ambao waliohudhuria kutoka sehemu tofauti kule Kenya, sababu harusi hii imefanyika katika maeneo ya Mombasa kule Nyali, na kuna watu waliosafiri kutoka mbali na wengine waliosafiri kutoka karibu. Tunawatakieni kila laheri na tunawashukuru sana kwa sababu ya kumshikilia Jane pamoja na Vinnie. Bwana awabariki. Chochote ulichokitoa kwa sababu ya harusi hiyo, Bwana aendelee kukubariki na Bwana aendelee kukuinua. Mpaka wakati huo mwingine, kutoka hapa London, hii ni runinga ya Mwaminifu, Mwangaza wa Jamii.